E bwana, hii wiki mastaa wameamua kuja kivingine kabisa. Kila mmoja amehakikisha ananunua nguo mpya, halafu anapiga photoshoot na kuzitupia kwenye Instagram account yake. Sasa leo tutapita katika baadhi ya mastaa ambao wamenunua nguo mpya. Yes, unajua mastaa wanakuwa na ile tabia ya kununua nguo mpya ama kutafuta nguo mpya and then wanakwenda photoshoot, wanapiga picha and then hakuna tukio lolote ambalo wanakwenda kuhudhuria. Wakishamaliza kupiga picha wanarudi kulala. Sasa leo tutapita katika page za mastaa ambao wameweza kutupia mitupio mipya. Alafu good thing ni kwamba this time wamejiheshimu sana. Sasa leo mimi nitapita katika hao mastaa and then wewe utaniambia kwamba nani ambaye amevunja kabati kinoma noma alafu akapendeza kuliko wenzie wote. Huyu hapa anaitwa Madam Wema Sepetu, na kama unavyoona amevaa nguo kadha wa kadha na akafanya photoshoot ikiwemo hii hapa ambayo ni jumpsuit, lakini pia akaja akavaa hiki kimono kama unavyoweza kuona hapo, crazy color imekaa mahala pake. Picha yake ni hii hapa ambayo inaonekana very clear. Sasa Wema amejitahidi sana this time, amejistiri mno. Ukiangalia vizuri utagundua kwamba huo ni mwili wake ukiwa umezagaa nje ovyo ovyo, lakini bado anakuwa na muonekano fulani hivi amazing, ambapo hizi picha bana zimetrend kweli kweli kwa kwenye Instagram. Whozu naye akacomment kuandika nani huyo amependeza hivi jamani. So Wema wiki hii ametuamlia kweli kweli, lakini mara tu baada ya Wema Sepetu kuweza kuposti hizi picha tukaona mastaa wengine kibao nao wakifuata mkumbo na wao pia wakaenda zao kupiga picha kalikali katika location. Wengine walikuwa na sababu, lakini wengine walikwenda tu kwa ajili ya kufanya photoshoot and then wakarudi nyumbani. Sasa acha tuangalie ni kina nani hao ambao waliweza kwenda zao location kupiga picha and then home. Ijapokuwa amezua gumzo sana baada ya kuvaa shera katika harusi ya watu, lakini hii nguo ilimpendeza sana sana sana. Japokuwa alikosea sana kuweza kuvaa nguo ya design hii kwenye harusi ya watu, pengine ilikuwa ni uelewa mdogo. Unajua si kila kitu ambacho utakijua hapa duniani. Kuna baadhi ya vitu unaweza ukafanya wrong na ukakosea, lakini yote kwa yote ni kwamba this week Niffer amevaa outfit nyingi sana kama ilivyo jina lake, Niffer outfit. Moja kati ya nguo ambayo amevaa ndo hiyo shera hapo, lakini ukiachana na hiyo shera kuna nguo nyingine nyingi tu ambazo amezivaa na nitakuonesha one by one. Na Niffer bwana yeye amevaa nguo nyingi kwa sababu pia ni mfanyabiashara wa nguo. Tukianza na hii gauni kwanza, material yake ni mazuri sana. Sasa mi bwana sielewi. Unajua kuna vitu vingine havihitaji hata utashi wa kwenda darasani. Kuna vitu ambavyo vinakuhitaji tu uweze kujitambua we ni nani basi. Sasa wewe unavaa shera ina veil kabisa nyuma huku ina mkia mrefu kweli, alafu nyeupe, bora hata ingekuwa basi ya rangi nyingine. So kwa hili Niffer amezingua kinoma noma, lakini all in all amependeza. Yaani tukitoa tu kwamba ile amefanya kitu cha ovyo ama cha hovyo, lakini bado amekuwa na muonekano mzuri sana. Alafu hiyo fashion ya hivyo viushanga ushanga hapo mbele siku hizi imeshakuwa ndo dili mjini hapo. Utaona watu kibao leo wameweza kuvaa hiyo fashion ya design ya hivyo viushanga ushanga hapo mbele ambavyo vinaning'inia. Sasa ukiachana na hiyo nguo, Niffer this week amependeza na magauni ya kimama kama hivi unavyoona, japokuwa anafanya advertisement, lakini huyu bwana kweli kama enga kabisa, haina haja ya kununua mdoli kwa sababu yeye mwenyewe akivaa anakuwa na muonekano mzuri sana. Lakini ukiachana na hayo magauni ya kimama, ametuvalia pia baibui. So Niffer nikukumbushe tu ni kwamba amebadili dini na kuwa Muislam, lakini hajasahau magauni ya kanisani. Kwa hiyo dukani kwake ukienda unapata kila aina ya nguo. Kama wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, wewe ni shangingi, basi nguo zako zote utazipata. So tumeona nguo za Waarabu, tumeona, maana sipendi sana kumention Uislamu kwa sababu nguo za mara nyingi Waislamu waga wanavaa nguo za asili ya Kiarabu, lakini pia tumeona kuna madera hapo, alafu tunaona kuna nguo hizi hapa za kanisani ambazo Niffer this week ameweza kuzitupia kweli kweli, alafu kuna nguo za kutokea, nguo za pisikali kama unavyoweza kuona, na zote amependezea nazo Niffer outfit. Nadhani leo kuna haja ya kupita kwa Paula pia tuweze kuona mitupio yake this week ilikuwaje. Alafu kuna nguo hizo bado za pisikali, tunaendelea kupita na nguo za pisikali. Kuna nguo za maofisini ambazo Niffer ameweza kuzivaa na kupendeza. Alafu kuna nguo, nataka kuona nguo za mashangingi zimeenda wapi tena jamani? Nguo za mashangingi zipo nguo za kishangingi. Okay, hii ni nguo ya kidada kiheshima heshima, alafu hii hapa sasa ndo ya mashangingi wenyewe unavaa paja katikati linabaki wazi fulani hivi. By the way, Niffer amependeza katika kila outfit ambayo ameweza kuivaa.
Na hii ni kwa sababu Niffer anakuaga tu na umbo zuri, ana mwili mzuri, japokuwa bado mkadogo aka miaka 23 bado, yani ni anakimbizana umri na Rushaina. Rushaina ana 24, huyu hapa yuko na 23. Hii nguo hata mimi mwenyewe nimeipenda kweli. Hebu tuangalie price yake kwa atakao tamani kuipata basi wataenda kuichukua kwa Niffer, inauzwa 45,000. Anyway, tumemfanyia advertisement ya bure, it's okay. Sasa wacha tuangalie ni nani mwingine ambaye this week alitupia mtupio fulani amazing na akaonekana na muonekano mzuri kweli kweli. Ile fashion ambayo nilikuwa nakwambia hivi ushanga ndo hii hapa ambayo imeendelea kutrend kweli kweli, wanaitumia kwenye masherehe, wanaitumia kwenye jeans, wanaitumia sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama wewe ni mpenda fashion basi ujue tu kuna kitu kipya mjini ambacho ndo hiki hapa ambacho Nandy pia ameweza kukitupia. So hizi ndo picha mpya za Nandy ambazo ameweza kuziweka katika Instagram yake this week, and of course ni picha nzuri sana, picha ambazo ziko na high quality, lakini pia amependeza mno. Yes, alikuwa na show of course, na walienda kuperform na ilikuwa kama hivyo. Nandy ni moja kati ya mastaa wadogo afu mwanamke, lakini anaamsha kinoma noma. Angalia wa umati wote umekuja kwa ajili ya kuangalia Nandy anafanya kitu gani pale stejini, lakini pia msanii wake Yami TZ naye pia aliweza kufanya performance katika huo umati na mambo yalikuwa kama hivyo. Wanakuambia zingatia maokoto. Yes, so Nandy bwana anafanya vizuri sana katika tasnia ya music, anatuwakilisha vizuri sana watoto wa kike kwa sababu amejipanga vizuri sana, akiwa amesimama peke yake, hana management na bado anafanya vitu vikubwa kama hivyo, sio simple kabisa. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimuonea wivu na kumletea figisu za hapa na pale. Hii ni kutokana na kwamba amekuwa ni mtu strong, mtoto mdogo alafu ana mafanikio makubwa ambayo watu wengi wanashindwa kuyafikia hata wakijiweka vikundi vikundi. Rosa Ree pia aliweza kuonesha muonekano wake ambao aliweza kuvaa this week, lakini sitaki kuwa mnafiki, nataka nione comment yako uniambie, je, Rosa amependeza ama vipi? Na ilikuwa ni mtoko wake wa kwenda katika interview moja kati ya interview ambazo alialikwa kuzifanya pale East Africa Radio, na huo ndio ulikuwa muonekano wake. Of course ananyonyesha sasa hivi bado, mtoto wake bado mdogo, kwa hiyo usishangae kuona kifua kimejaa. Lakini niambie, je, muonekano wa Rosa Ree ambao alienda nao katika studio za East Africa Radio uko sawa? Mimi sitakutia neno. Esma Platnumz alitoka na muonekano huu hapa, na kama unavyoona hiko ni kimono. Of course amejiheshimu, hajataka kukaa utupu utupu, kukaa waziwazi. Yeye amejiheshimu na kuvaa zake nguo za heshima na akatupostia Instagram. Nikukumbushe tu sasa hivi yuko zake vacation huko Zanzibar, anaendelea kula maisha huko. So this week imekuwa ni wiki nzuri sana kwa baadhi ya mastaa ambao wameamua kwenda kupunguza stress, wameamua kwenda kupunguza pia mambo mengi kichwani. Unajua ukikaa mambo yanajirundika kichwani, siku moja moja unakwenda kurefresh, unasafisha ubongo wako, mambo yanakuwa kama hivyo. So Esma alibeba nguo zake kwenye kibegi, I hope, kwa sababu amebadilisha nguo kama mara tatu ambazo nguo zote ni vimono kama unavyoweza kuona. Lakini pia Esma ni muuzaji wa vitambaa, kwa hiyo hizi nguo nyingi amekuwa akizishona yeye, I mean akinunua vitambaa dukani kwake. Hivi ananunua ama anachukua? Anyway, nguo zimekuwa zikitokea dukani kwake, kwa hiyo unaona vimono hivyo, unajua vimono vinakula sana vitambaa. Anaitwa Kidoa Salum ama Tima kama inavyofahamika hivyo katika tamthilia ya Huba, na yeye siku ya jana, leo and this week aliamua kujitoa kweli kweli, na alikwenda zake photoshoot, na kikubwa kilichompeleka huko photoshoot ni hizi picha ambazo unaziona zilikuwa ni picha za birthday ya mtoto wake ambapo alikuwa anatimiza miaka 3. Kwa hiyo akaenda zake katika photoshoot na kupiga picha kali kweli kweli. So this week tumepata kuona picha nyingi nzuri sana za mastaa, lakini siku ya leo pia akashare na sisi picha yake moja kwanza ambayo ni kombora. Akaja kulipua Instagram na hii picha. Huyu dada bwana amejipatia umaarufu kutokana na video ya Nay wa Mitego, video moja ya kitambo hivi ambapo ndio ilimtambulisha huyu dada kabla hajaingia katika tamthilia ya Huba, na mshepu wake ndio ambao uliweza kumpatia kipaumbele zaidi cha yeye kuweza kuchaguliwa na kuweza kuingia katika hiyo video, kwa sababu ilikuwa inahusisha sana masuala ya misambwa, na video ya Nay wa Mitego ndio ambayo imeweza kumpatia umaarufu bidada Kidoa Salum. So si hao tu bana, wako wengi, yes, wako wengi sana, lakini Fahima ndio tutaishia naye kwa siku ya leo, ambaye yeye ameweza kushare na sisi picha zake mpya.
Wiki hii ambazo ni hizi hapa, yuko in red, wanakwambia lady in red. Sasa hii ni red ama maroon, kiatu ni cha maroon, lakini gauni yake imekuwa ni red ambayo ile iliyopitiliza, yani ni red red kweli kweli, kigauni fulani hivi. Lakini sasa hii picha mi design kasi sijaelewa kwenye kiuno. Hebu aliyeelewa hii picha kidogo atuweke kwenye comment ameelewa nini hapa, kwa sababu tunaona kiuno ni kidogo kuliko tapaja. So binafsi mimi sijaelewa nini kimefanyika hapo, lakini pia mtindo wa hii gauni ni mfupi kweli. Hivi ni gauni ama ni jumpsuit ambayo iko na kipensi? I don't know, lakini yote kwa yote amependeza sana Fahyma this week, na ni moja kati ya watu ambao wamependeza kweli kweli, ikiwa ni wiki ya kina baba duniani. So guys, mimi sina la ziada cha kwa leo, tuishie hapo. Kesho tutakuja pia na list ya mastaa wengine, kwa sababu list ni ndefu kweli kweli, so muda wetu hautoshi, lakini kesho nitakuletea list ya mastaa wengine ambao wamevaa wakavaa, wanakuambia kuvaa is varying. Slang mpya hiyo. Bye bye.